Nataka kuongea jambo moja ambalo limetrend na linatumika vibaya na hawa watu wa UDA wakichafulia Mheshimiwa Matiang'i jina. Kuna kitendo kilichofanyika pale Kisii na pale Keumbu, na mkijua ya kwamba Wakisii tuko serious, ile soko ya Keumbu watu hawasimami pale wakinunua vyakula, tumeboycott. Tumewaambia hao watu wa Keumbu waendelee kukula pesa ya yule Muhindi mpaka 2027 ndio tutafikiria maneno yao. Mheshimiwa Spika, mbunge mwenye ametoka hapa ametuambia ya kwamba tusahau maneno ya Ol Kalou. Huyu mheshimiwa ukimwangalia vizuri, sitaki kusema lakini amepitia mahali. Mheshimiwa Spika, ukiangalia Ol Kalou, angalia ile mashina ya serikali imepeleka pale. Alafu anakuja hapa kutudanganya ya kwamba kuna sheria ya Kenya inasema eti CS wako na uhuru wa kukampeni. Alisikia wapi? Hiyo ndio ile tunaita desperation. Yaani hii serikali imekuwa desperate mpaka ile pesa yenye inatumika pale Ol Kalou saa hii, wacha niwaulize, kwani saa hii ndio wanaona watu hawana mattresses huko? Saa hii ndio watu wanaona hawana mitungi ya kupikia. Na wacha niwatoe uoga, niwaambie ya kwamba 2027, nimesikia wabunge wengine wakisema ya kwamba eti William Ruto atajitangaza kuwa, atajitangazia wapi? In fact, wacha niwaambie, saa hii wacha atoe Ethekon, aweke Rachel Ruto kama IEBC chair. Ndio hiyo naona hiyo election ndio itakuwa free and fair. Na hiyo tutamchapa asubuhi na mapema. Kwa hivyo mimi ninawaomba watu wa opposition, kila mtu nimesikia hapa, kuna mwenye ako na Sifuna, kuna mwenye ako na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, lakini waheshimiwa wabunge, tukiangalia Mheshimiwa Sifuna, ukimsikia kwa lugha yake, anaangalia Fred Matiang'i. Ukiangalia Mheshimiwa George Natembeya, anaangalia Fred Matiang'i. Mheshimiwa Spika, hata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka lugha yake imeanza kuonekana ya Fred Matiang'i. Kwa hivyo wacha tungoje ikifika ile 2027, na wengine hapa wanasema eti Matiang'i hana chama, na najua hao ni moles wa UDA. Wanakuwa wanataka tupee Matiang'i chama ya pale Kisii, wakienda pale Kisii waseme huyu Matiang'i ni mkabila. Ndio maana tulimpa chama cha Jubilee, ndio hiyo chama ni National Party, ndio akienda pale alete maendeleo kwa watu wote. Kwa hivyo mimi ninawaomba tukiwa hapa, vile hao viongozi wengine, hao viongozi wetu, vile Sifuna akina Natembeya, vile wanaangalia Matiang'i, na sisi situangalie Matiang'i. Matiang'i for president. Hata jana vile alikuwa anaongea, simuliona aliongea kama rais. Ameanza, kwa hivyo tuzoee hiyo sauti, sauti ya rais. Asante sana.